Mtazamaji wa Kajenjere TV, Kajenjere Media, mashabiki wanazidi kuingia katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, na hii ndio hali halisi ambayo unaiona uwanjani hapa kadri muda unavyozidi kwenda. Niko na mmoja ya mashabiki maarufu sana, mashabiki wa Simba, Baba na Mwana. Baba na Mwana, mambo vipi mzee?
Poa poa.
Tathmini yako kuelekea mchezo huu wa leo?
Kwangu mimi ni kauli yangu mbiu ni kwamba hatufungwi tena tano.
Hamfungwi tena tano.
Hatuwezi kufungwa tena tano.
Ila mtafungwa.
Kufungwa hatuwezi kufungwa. Yaani unajua maana ya desturi kwamba sifungwi, maana yake nimejiandaa kila idara. Nikifungwa basi ni bahati mbaya, na ndio maana kama taarifa GB 64 inasambaa kuanzisha vurugu, basi itakuwa ni vurugu kweli, kwa sababu kuto kufungwa kama nilivyoweka asilimia 95, sifungwi tena tano. Siamini kama Simba tutafungwa tena tano inshallah.
Kwa hiyo kama hamtafungwa tano lakini mtafungwa.
Ikitokea tumefungwa kweli, basi GB 65, GB 64 anajiita kumlazi, GB 64 basi atakuwa na ukweli ndani yake asilimia 95.5.
Imani yako mpaka sasa hivi kuelekea mchezo ambao utafanyika saa 11 uwanjani hapa leo ni kwamba unaibuka na ushindi au unapoteza?
Nashinda.
Mechi ya kwanza mlipoteza kwa magoli 5-1 dhidi ya Young Africans, nyinyi mkiwa ni wenyeji wa mchezo. Mchezo wa leo Young Africans wao ndio watakuwa wenyeji. Mechi ya kwanza walishinda kwa goli 5-1. Kuelekea mchezo wa leo utaibuka na ushindi wa magoli mangapi?
Magori ni kama moja au mbili, kama moja au mbili, yani kama moja au mbili. Kwa maana hiyo leo hakuna dabi ya kufungwa mtu goli tano.
Neno lako kwa shabiki wa Simba ambaye amebakia nyumbani saizi akihofia labda huenda leo yanaweza yakajirudia yaliyojirudia katika mchezo wa awamu ya kwanza.
Kikubwa nawaambia tu watu wachie sisi wenye roho ngumu. Ndio maana Ahmed Ally alisema anayekuja uwanjani awe na roho ngumu, kwa sababu Ahmed Ally aliona kabisa mimi najitahidi kweli kufanya campaign na mashabiki wanaitikia na uwanjani wanajaa, lakini mwisho wa picha matokeo ni finyu, tunafungwa. Kwa hiyo 1.95 Ahmed Ally mimi na mrespect sana kwa kila alichokiongea. Tunakuja uwanjani wenye roho ngumu. Ukiwa na roho nyepesi huwezi ukaja, unakuja kufanya nini?
Kwa hiyo unataka kuniambia mashabiki wa Simba ambao wamejitokeza kwenye mchezo wa leo ni mashabiki ambao wenye roho ngumu.
Ya mashabiki wa Simba leo wanaokuja uwanjani kiukweli asilimia 95 wana roho ngumu, kwa sababu timu imepoteza malengo ya FA, imepoteza malengo ya klabu bingwa, imepoteza malengo ya NBC Premier League. Kwa hiyo naamini mashabiki tuliokuja leo uwanjani tuna roho ngumu, kwa sababu nisingekuwa na roho ngumu ningekaa mimi labda na mke wangu nyumbani niangalie mpira na familia zangu na majirani, lakini sasa naipenda timu yangu, mimi na roho ngumu kama alivyosema Ahmed, na sisi semaji la kafu likisema sisi tunatii, kwa sababu yeye ndo anatupa taarifa sisi ambao hatuhusiki kule ndani.
Kwa hiyo unaibuka na ushindi, tusubiri dakika 90 au lolote linaweza kutokea.
Hakuna lolote, ndio maana nimekuambia GB 64 mpaka sasa hivi yuko lock up. Kwa maana hiyo aliweka option moja, Simba ikifungwa hakuna kiongozi atakayetoka. Asilimia 95 unaweza kumuunga mkono, asilimia 95 unaweza kusema ni kuteleza, kwa sababu ni hasira, kwa sababu anaipenda timu yake. Lakini leo kama wana Simba tumekuja, hatuna cha kupoteza, kwa sababu malengo yetu hatuna zaidi ya kumfunga Yanga, kwa sababu ndo malengo yetu ambayo tumejiwekea. Ukiniambia kuchukua ligi kuu, no doubt, sijui lolote, ya Musa ni ya Musa, ya Mungu ni ya Mungu. Inaweza ikatokea kweli Simba kuchukua ligi, lakini asilimia 95 Simba kuchukua ligi ni ngumu.
Asante kwa time yako.